Imani kwamba Bwana atanisaidia kuenda kukeep time. KUFASIRI na KUTENDEA KAZI USHAHIDI WA NDANI, ikiwa ni part 1P. Part 1 iko, lakini bado sijaiweka kwa sababu nilikuwa na shida ya memory card. So mahubiri ya Sunday bado yako pending. So nafikiria tutaweka zote pamoja. So KUFASIRI na KUTENDEA KAZI USHAHIDI WA NDANI. So KUFASIRI na KUTENDEA KAZI USHAHIDI WA NDANI. Kuna swali niliuliza tulipoanza ujumbe huu. Kuna swali niliuliza. Leo ni part 1P. Niliuliza nani anaweza akatusaidia ainue mkono wake atuambie, maana tulisema moja ya tofauti kubwa na ya msingi kati ya asiyeamini na anayeamini ni nini? Tulisema ni nini?
Ni roho zinazo
Ni roho zinazowakalia. Hiyo ndio tofauti kubwa kati ya mwamini na asiyeamini. Ni roho ambazo zimefanya nini? Zimewakalia.
ama imewakalia maybe kama ni
Ama ni roho iliyomkalia huyo mtu. Hiyo ndio inaleta utofauti. Haleluya. Mwamini amepata roho ya uzao mpya, asiyeamini si amini. Tubadilisha hii betri. Unaweza toa moja kwa hizi tu.
Asiyeamini amepata kuna roho ya ujinga.
Asiyeamini ana roho ya utumwa. Utumwa unaleta nini? Hofu. Haleluya. Utumwa unaleta hofu. Hata hivi. Utumwa unaleta hofu. Haleluya. Na roho ya muamini ambayo ni ya uzao mpya inaleta nini? Uzima. Haleluya. So tukaona kwamba mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili akiongozwa na roho yake inamwelekeza wapi?
Uharibifu.
Mautini, kwenye uharibifu. Na anayeamini akiongozwa na roho yake inamwelekeza wapi? Uzimani. So atajaa uzima katika sehemu zote za maisha yake. Haleluya. Tuko pamoja? So mtu kuna mahali tulimalizia tukisema ukiona mtu leo watu wanasema huyo ni mwizi mkubwa, ni kwa sababu ya hiyo jamii kuna uwezekano mkubwa kwamba walikuwa walekevu katika hilo. Yaani tulisema jamii ambazo zimezunguka watu huwa zinatoa elimu fulani. Haleluya. Kuna elimu fulani huwa inatolewa kwa ajili ya kumfanya huyo mtu asiamini roho yake apate kutembea kwenye nafsi yake. Haleluya. Apokee mambo kutoka kwenye nafsi, lakini si kwenye roho yake iliyokufa, sababu itamwelekeza mautini. Mtu alisema ilikuwa inakuanga samaki ama nini, ati kwamba ukiweka kwa kati ya zingine zinaharibika.
Nasi nasi
Ni nasi ukiweka kati ya zingine inaharibu zingine. Yes. Haleluya. So roho iliyokufa inaweza ikaharibu zaidi. Haleluya. Inaweza ikaharibu mtu, kafanya huyo mtu either kafa au akawa atenda mambo ya ajabu. So huyo mtu ambaye hajazaliwa mara ya pili, akisaliwa mara ya pili hawezi kupoteza nini? Akisaliwa mara ya pili anakuwa hajapokea tena roho ya utumwa iletayo hofu. Mara tu amesaliwa mara ya pili, manake yeye, maana maandiko yanasema yule hajasaliwa mara pili amepokea roho ya utumwa. Haleluya. So akisaliwa, yule hajasaliwa mara pili. So akisaliwa mara ya pili tunasema nini? Hajapokea roho ya utumwa iletao nini? Hofu. Haleluya.
Haleluya.
So atakuwa amepokea roho atokaye kwa wapi? Kwa Mungu. Haleluya. So mtu ambaye amesaliwa mara ya pili hana tena roho ya utumwa, hana tena roho ya utumwa. Mtu ambaye amesaliwa mara ya pili hana tena roho ya utumwa. So kinachotokea ni kwamba Anakuwa na roho ya uwana. Haleluya. Anakuwa na roho ya uwana. Anakuwa na roho ya uwana. So hiyo roho inaitwa inahitaji kuaminiwa. Hiyo roho ya uwana inahitaji kuaminiwa na kutekemewa. Haleluya. Roho ya uwana, roho ya uzao mpya inahitaji kuaminiwa pamoja na kufanya nini? Kutekemewa. Haleluya. Pamoja na kutekemewa. Pamoja na kutekemewa. Pamoja na kutekemewa. So kabla hajazaliwa mara ya pili, nafsi ilifundishwa. Kabla mtu hajazaliwa mara ya pili, nafsi yake ilifanya nini? Nataka uelewe hapo, kwa sababu nakwambia hapa ndio kuna tatizo kubwa tunahitaji kulielewa. Tukielewa hiki kitu mpaka leo, maana utakuta hata walioamini Injili bado tatizo hilo linaendelea. So unafaa ujue leo ikusaidie milele. So hiyo roho ya uzao mpya inahitaji kutekemewa, kuaminiwa pamoja na kutekemewa. Tuko pamoja pale? So kabla mtu hajazaliwa mara ya pili, nafsi ilifundishwa. Tuko pamoja pale? Hiyo si tulisema kabla mtu hajazaliwa mara ya pili kuna elimu ambayo inatolewa na waliomzunguka. Tuko pamoja? Na tulisema kati ya elimu ni kuleta ukuta baina ya roho na nini? Na nafsi, ili asipokee chochote kutoka kwenye roho yake, bali apokee katika nafsi yake. Tuko pamoja pale? Sawa? So kabla hajazaliwa mara ya pili, nafsi yake ilifundishwa. Nafsi ilitengeneza kuta baada ya kuta. Wakati mtu hajazaliwa mara ya pili, nafsi yake ilifundishwa. So ikatengeneza kuta baada ya kuta. Ilitengeneza kuta baada ya kuta. Nazungumzia ukuta. Na so ilitengeneza kuta baada ya kuta. So huo ukuta ulikuwa unazuia nini? Kwamba kuzuia, ilizuia, yani ile nafsi ilitengeneza, kulikuwa na hiyo elimu zimeleta ukuta. So wakati nafsi yako inaelimishwa, inaendelea kukataa habari za roho. Tuko pamoja? Narudia, kasi ya roho isiyosaliwa mara, ambayo haijasaliwa mara ya pili imekufa. Ikikuongoza inakuongoza mautini. So saa zote inakuambia huwa. Tuko pamoja? So kasi ya hiyo elimu inaleta kuta. So nafsi itatengeneza ukuta baada ya ukuta. Nafikiria mnaweza kuwa mashahidi kama unafundishwa injili kanisani ya kwa kutosikiliza wahubiri fulani. Nikianza kuwafundisha leo bado utamsikiliza. Hatimaye naendelea kukufundisha, unaanza kutengeneza ukuta baada ya ukuta. Haleluya. So utakuta hiyo station itafika mahali ukiiona tu nzi umesima. Ukimsikia mahali ana nzi umesipa masikio, hutaki kusikia. Tuko pamoja? So nafsi inafanywa hivyo mpaka inakuwa imekataa katakata. So nafsi inasuiwa kwamba isiue. Haleluya. Kwamba roho inasema iue, lakini nafsi inaambiwa no, usiue. So kukusuia usifanye, yani kila kisuizi kinasuia ili nafsi isifanye uharibifu fulani. Nafsi isikubali kufanya uharibifu fulani, maana roho hiyo inasababisha uharibifu kama itaongoza. Haleluya. So nafsi inakuwa imesuiwa kwamba isikubaliane na uharibifu ambao unatokea kwenye roho isiyosaliwa mara ya pili. Haleluya. Kukusuia usiwe mtu fulani. Yaani nafsi inasuiwa, yani inapata suio kwamba wewe usiwe mtu fulani. Wakati hiyo elimu inakufundisha, wanakufundisha usiwe mtu fulani. Haleluya. Uwe hivi na usiwe hivi. Sinakuanga hivyo. Obvious inakuanga uwe hivi na usiwe hivi. Yes. So inakuzuia usiwe mtu fulani. Unaposaliwa mara ya pili, sio kwamba nafsi yako inasaliwa mara ya pili. Wakati umesaliwa mara ya pili, sio kwamba nafsi yako imesaliwa mara ya pili, bali inafundishwa aina ya elimu fulani. Narudia, Unapozaliwa mara ya pili, unapozaliwa mara ya pili, sio kwamba nafsi yako inazaliwa mara ya pili, bali inafundishwa aina ya elimu fulani. Inafundishwa aina ya elimu fulani. Inafundishwa kupusilia nini? Tumesema unapozaliwa mara ya pili, sio kwamba nafsi yako imefanya nini? Imezaliwa mara ya pili, bali inafundishwa aina fulani ya nini? Ya elimu. Haleluya. Inafundishwa aina fulani ya elimu. So tutasema hivi, inafundishwa aina ya elimu fulani. Inafundishwa sasa hapa, iliyo mtu aliyezaliwa mara ya pili, nafsi yake inafundishwa kutopusilia. Haleluya. Inafundishwa kutopusilia roho yako ya uzao mpya. Wakati mtu amezaliwa mara ya pili, nafsi yake inafundishwa kutopusilia. Haya, yule ambaye hajazaliwa mara ya pili, nafsi yake ilifundishwa kupusilia, kupusilia, kupusilia roho yako ama roho, yes, roho yako. So lakini ukizaliwa mara ya pili, nafsi kuna elimu ambayo unapewa, na lengo na makusudi ni kwamba nafsi yako isipusilie nini? Roho yako. Elewa, kabla hujazaliwa mara ya pili, ilifundishwa kutosikiliza roho yako. Haleluya. Kabla ya kuzaliwa mara ya pili, ilifundishwa kutosikiliza roho yako. Wakati imezaliwa mara ya pili, inafundishwa sasa ipate kusikiliza. Haleluya.
Haleluya.
So wakati mtu amezaliwa mara ya pili, kumbuka kabla ya kuzaliwa mara ya pili, nafsi yako imefundishwa kupusilia. Haleluya. So wakati umezaliwa mara ya pili, kilichozaliwa ni roho. Tuko pamoja? So nafsi yako bado itaendelea kufanya nini?
Fundishwa.
Kupusilia. Si kama unanielewa? Nafsi yako si imefundishwa muda mrefu kupusilia. So wakati sasa ilikuwa inapusilia roho ambayo imekufa.
Itaendelea kupusilia mpaka wakati itafundishwa kutopusilia.
Yes, hicho ndio nilikuwa nataka. Haleluya. Nafsi yako itakuwa inaendelea kupusilia mpaka itakapopata elimu ya kutosha. Haleluya. So haiwezi fundishwa leo na ishike leo, inabidi ni kitu cha daily basis. Haleluya. Sasa mnaanza kuona kwa nini Paul anazungumza ku renew zile nia zenu kwa neno la Mungu. Haleluya. So baada hata ukizaliwa mara ya pili bado ni hivyo, itaendelea kupusilia. Hata kama roho yako ni mpya, hata kama nini, roho yako ni mpya, nafsi itaendelea kufanya nini? Kupusilia. Haleluya. So kazi ya roho yako itakuwa inaleta ushuhuda. Italeta nini? Italeta ushahidi. Roho yako italeta ushahidi kwenye nafsi yako. Kazi ya roho iliyozaliwa mara ya pili sasa itaanza kuleta ushahidi. Italeta ushahidi kwenye nafsi yako, ili kwamba iamini huo ushahidi, ili kwamba nafsi yako ipate kuamini huo ushahidi. Haleluya. So kazi ya roho itakuwa inaleta ushahidi baada ya ushahidi, makusudi nafsi yako ipate kuamini huo ushahidi. Haleluya. So mtu ana uzima katika roho yake. Mtu ana uzima katika roho yake. Na inatakana nafsi yake iamini huo uzima. Tuko pamoja? Mtu ana uzima rohoni katika roho ya uzao mpya. So inahitajika nafsi yake ipate kuamini huo uzima ulio wapi? Ulio kwenye roho yake.
Haleluya. Naenda polepole ili pata kuandika na bado naenda haraka. Hivyo nimesema mtu ana uzima katika roho yake, na huo uzima unatakana nafsi yake ipate kuamini huo uzima. Uzima uko rohoni. Nafsi inahitaji kuamini huo uzima ulioko kwenye roho. Ndio unaweza jua nani mtu anaishi kwenye magonjwa kwa sababu nafsi yake haijakubaliana na kile ambacho kiko katika roho. So kama nafsi ya huyu mtu ichaamini, yani ona mtu amesaliwa mara mbili ana uzima milele, nafsi yake kama haikubaliani na huo uzima, haiamini huo uzima, maana yake huyo mtu atapaki kujiweka katika mazingira ya kujihukumu. Haleluya. Huyo mtu kama nafsi yake haijakubaliana, haijaamini, huyo mtu atapaki katika mazingira ya kujihukumu. Anapaki katika mazingira ya kujihukumu kila wakati. Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu. Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho yako ama na roho zetu. Nafsi yako, nimesema Roho Mtakatifu hushuhudia pamoja na roho zetu ama na roho yangu ama na roho yako. Nafsi yako kama iamini roho yako, nafsi yako kama haiamini roho yako, manake hata huo ushahidi haiwezi ikaamini. Kama nafsi yako haiwezi ikaamini roho yako, hata huo ushahidi bado haiwezi ikaamini. Maana Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu. So ushuhuda wa kwanza unatoka kwenye roho ya uzao mpya. Roho Mtakatifu anaweka muhuri, anakubaliana, anasema hivyo ndivyo ilivyo. So nafsi yako isipoiamini roho ya uzao mpya, manake itaendelea kupaki katika hali hiyo. Manake hata huo ushahidi haiwezi kaamini. Hivyo unatakiwa kufanya upya nafsi yako kwa neno lililoandikwa. Hivyo unahitaji kufanya nafsi yako kwa neno lililoandikwa. Kufanya upya nafsi yako. Unatakiwa kufanya upya nafsi yako kwa neno lililoandikwa. Si neno la ndotoni, ni neno lililoandikwa. Unahitaji kufanya upya nafsi yako kwa neno lililoandikwa. Ndio sasa baada ya kufanya upya nia yako kwa neno lililoandikwa, ndio sasa nafsi yako ipusilie zile elimu zote ambazo ilifundishwa kutotii roho yako. Ndio sasa nafsi yako ipusilie zile elimu zote ambazo ilifundishwa kutotii roho yako. Itafika mahali nafsi yako ikishaanza kuelimika, inaanza kupusilia mbali zile elimu zote iliyokuwa imefundishwa kutotii roho. So kutotii roho. Sasa niulize swali, mpaka kwenye tumefikia. Sasa mpaka kwenye tumefikia, roho ya uzao mpya, baada ya roho umepokea roho mpya, nafsi yako huwa inajua kwamba umepokea roho ya uzao mpya? Hapana. Haleluya. Isipofundishwa itapaki kutojua kwamba kuna mabadiliko yamefanyika. Haleluya. Haleluya. So kujua kwamba una uzima wa milele kwenye nafsi, kwenye roho yako, unahitaji nini?
Elimisha
Kuelimishwa, mafundisho. Haleluya. Sasa mnaona umuhimu wa mafundisho kanisani. Haleluya. So kuna watu, ndio sababu kuna watu wengi leo hii wameamini Injili, wamesaliwa mara ya pili, wako makanisani miaka 20 na zaidi, lakini hawajawahi jua kwamba wana uzima wa milele ndani yao. Hawajawahi jua, mimi nimeokoka, lakini wokovu wao ni kwamba watapokea uzima wa milele wakati watatoka wapi? Mwilini. Haleluya. Unaona, wakati wanatoka mwilini.
Sasa unajua hiyo swali imekaa pale. Umeuliza mpaka penye tumefika.
Oh, nimeuliza mpaka kwenye tu.
Mpaka penye tumefika. Sasa sisi unajua mpaka penye tumefikia na mafundisho.
Namaanisha mpaka kwenye tumefika katika hili somo, ni kwenye tu hili somo, si tulikuweko Sunday. So mpaka kwenye tumefika kwenye hili somo, tunaweza tukaona kwamba kumbe nafsi haijui kilichomo katika roho kama haijafanya nini?
Ijaelimisha.
Ichaelimishwa. Amen. Poleni.
Sio mpaka mahali tumefika kiukuaji ama kimafundisho.
Si mpaka kwenye mafundisho. Nafsi zetu zimeelimishwa hapa muda mrefu kwamba tumepokea uzima wa milele. Haleluya. So wengi wako na uzao mpya ndani yao, lakini hawajafanya upya nafsi zao. Wengi wako na uzao mpya ndani yao, lakini hawajafanya upya nafsi zao. Hiyo nafikiri tunaweza kubaliana. Watu wengi wana uzao mpya ndani yao, lakini hawajafanya upya nini? Nafsi zao. Haleluya. Wako vile vile. Yaani wako vile vile kana kwamba hawajafanya nini? Hawajaokoka. Wengi wako na uzao mpya ndani yao. Wengi wako na uzao mpya ndani yao, lakini hawajafanya upya nafsi zao. Wako vile vile. Wako vile vile. Yaani wako tu ni kama watu ambao hawajazaliwa mara ya pili. Wanaishi kwa hofu, wanaishi kujihukumu, wanaishi kana kwamba watakufa kesho, wanaishi kwamba wanapoteza wokovu na mambo mengi yale. Nafsi yako inafundishwa kutopusilia ushahidi wa ndani. Nafsi yako inafundishwa. So baada ya uzao mpya, baada ya kuwa umezaliwa mara ya pili, nafsi yako inafundishwa kutopusilia ushahidi wa ndani. Na by the way, tangu nianza kujifunza hili somo, nasikia vizuri kwa sababu maongozi nasikia yanaendelea kuwa halisi kabisa ndani yangu. Haleluya. Kuna vitu nahisi ndani yangu kuviona mbele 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 mbele. Haleluya. Mbele mbele. Havinipati hivi hivi. Nakuwa ninakiona mbeleni. Na kikitokea sianze kushtuka, nasema no, no, no. I know it, I know it. Haleluya.
Ilikuwa umeshajiandaa hata ikuja.
Kuna jamaa Kangemi pikipiki yake ilipotea. Na unajua siku hizi inapotea zinaenda kabisa, hizi za loan. So akasema ilikuwa imekaa muda kama wiki. Sasa akapita kwenye tuko ni mtu tu anatoka hapo Excel, wale wanajua hiyo area. Sasa akapita, unajua nilikuwa nimesikilia tu kwa watu. So mwenyewe akakuja akasema, aliposema nikamwambia hebu nipe number plate ya hiyo pikipiki yako. Sasa akanipea, nikaandika kwa WhatsApp ili kwamba ni gram. So nikanena kwa lugha baadaye nikiwa peke yangu nikasema kwamba hiyo pikipiki nimeikamata kwenye iko. Haleluya.
Amen.
Nimeikamata kwenye iko na itarudi. So juzi juzi nimesikia kwamba imepatikana Kisii. Pikipiki ilipatikana Kisii, hata akatuonyesha picha. Sasa kitu cha kushangaza chenye nilikuwa nakiona kwamba hiyo pikipiki itakuwa inafanya tu kazi kwa barabara. Inazunguka tu kwa maana chenye kilifanya niitishe number plate ni kwa sababu nilihisi ndani yangu kwamba pikipiki hiyo itakuwa kwa barabara na itakuwa na hiyo number plate bado. Sasa haitatolewa. Na kweli ilipatikana Kisii kama inawekwa ma stickers. Inawekwa stickers lakini number plate ni ile. Sasa maana yake ingeendelea kufanya kazi wakati tunajua wanaweka stickers zinapotea, zinafanya uwezi hata ikipita mbele yako huwezi jua. So ingekuwa inafanya kazi Kisii. Lakini ilipatikana. Haleluya. So yani si kitu kina, hata huyo jamaa wakati anasema sikutaka kumwambia mambo mengi, lakini nimesema moyoni kwamba tunaendelea kujifunza vizuri. Haleluya. Ya si lazima ajue kwamba hata uliomba sijui nini, lakini bora kila nilihisi ndani yangu kilifanyika hivyo hivyo. Haleluya. So wengi wako na uzao mpya ndani yao, lakini hawajafanya upya nafsi Zao. Wako vile vile nafsi yako inafundishwa kupusilia nini, isipusilie, inafundishwa kutopusilia nini? Ushahidi wa ndani. Kazi ya Roho Mtakatifu anakuja kushuhudia kile ambacho roho yako inakushuhudia. Kazi ya Roho Mtakatifu anakuja kushuhudia kile ambacho roho yako inakushuhudia. Kazi ya Roho Mtakatifu anakuja kushuhudia kile ambacho roho yako inakushuhudia. Haleluya. Kwamba hiki ni kweli. So Roho Mtakatifu anakuja kushuhudia kile roho yako tayari inakushuhudia la kwamba hiki ni nini? Ni kweli. Hiki ni kweli. Maana ushuhuda wa watu wawili watatu unathibitika. So inakushuhudia. Roho anashuhudia kile ushahidi wa ndani umekupa kwamba hii ni kweli. Roho Mtakatifu anashuhudia kile ushahidi wa ndani umekupa kwamba hii ni kweli. Yaani Roho Mtakatifu anashuhudia kila ambacho tayari roho yako ina, yani kila ambacho ushahidi wa ndani unakuwa unakuambia ndani yako kwamba hiki kitu ni kweli. So Roho Mtakatifu anakuja anashuhudia pamoja, anakubali, anasema hivyo ndivyo ilivyo. Ulikuwa una sita sita kwenda mahali, unasikia kwenda una sita sita. Roho Mtakatifu anakuambia nenda. Haleluya. So ukienda unaenda ukijua kwamba Bwana amekusudia. Haleluya. Haleluya. Kama muamini umefanywa kuongozwa, yani kama muamini umefanywa kuongozwa na roho yako. Kama muamini, yani muamini amefanywa kuongozwa na roho yake. Kila muamini ametengenezwa hivyo yani. Umefanywa kuongozwa na roho yako. Mwamini ameumbwa aongozwe kwa roho yake. Roho yako inakupa mwelekeo na maongozi. Roho yako inakupa mwelekeo na maongozi kwa sababu umesaliwa na Mungu. Roho yako inakupa mwelekeo na maongozi ni kwa sababu umesaliwa na Mungu. Ni kwa sababu umesaliwa na Mungu. Kwa sababu umesaliwa na Mungu. Mnikumbusha tukimaliza ibada, kuna maandiko nataka tutikilee kwenye maisha yetu. Haleluya. Mambo tutatikilia prophetically katika maisha yetu na tutayaona. Haleluya. Tuko pamoja? Sienda kwa mambo mengi bwana, muda unatuenda nasi yani. Sasa roho yako inakupa mwelekeo na maongozi kwa sababu imesaliwa na nani? Na Mungu. Romans chapter 8 verse 16. Kwa haraka kidogo. Warumi 8:16.
Warumi 8:16. Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
Yes. Sasa iko hivi. Wale ambao wanataka kunufaika na huu mstari wa 16, wale ambao wanataka kunufaika na huu mstari wa, unajua huu mstari wa 16 una fundisho refu. Una fundisho refu, si vile unausoma tu na wachia pale. Una fundisho refu. So kama unataka kunufaika na huu mstari wa 16, lazima, yani hao watu ambao wanataka wanufaike na huu mstari lazima waruhusu kuongozwa na roho wa uzao mpya. Lazima waruhusu kuongozwa. Lazima waruhusu kuongozwa na roho wa uzao mpya. Waruhusu kuongozwa na roho wa uzao mpya. Roho zao za mstari wa 14, roho zao za mstari wa 14, hao wanaoongozwa na roho wa Mungu ama roho wa Bwana, hao ndio wana wa Mungu. Huo mstari wa 14, yani roho zao za mstari wa 14, Kama wanataka wanufaike na roho zao za mstari wa 14, wanahitaji kuruhusu roho huo wa mstari wa 14, roho uzao mpya, apate kuwaongoza. Hivyo roho yako ya uzao mpya Mungu amekupa ili wale ambao wanataka kunufaika na huu mstari wa 16 lazima waruhusu kuongozwa na roho wa uzao mpya, roho zao za mstari wa 14. Mstari wa 14 unasemaje?
Wa 14 nasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu.
Unaona, wanaoongozwa na roho wa Mungu ni roho wa uzao mpya. Hizo roho ulizoziongelewa kwa roho namba 14 unahitaji kuruhusu sikuongoze ndio unufaike na mstari wa 16. Iko sawa? Maana kwenye 14 anaeleza roho tulizopokea, roho ya uzao mpya. So kama unataka kunufaika na mstari wa 16, ruhusu roho ya uzao mpya ambayo imetajwa kwa mstari wa 14 ipate kufanya nini? Kukuongoza. Haleluya. Hivyo roho yako ya uzao mpya Mungu amekupa ili kukuongoza wewe. Hivyo roho yako ya uzao mpya Mungu amekupa ili kukuongoza wewe. Mungu amekupa roho ya uzao mpya ili ipate kukuongoza, ipate kukupa maongozi, ikuongoze. Maongozi ya Mungu nimesema kwa haraka. Hivyo roho yako ya uzao mpya Mungu amekupa ili kuongoza wewe. So maongozi ya Mungu ambayo watu wanatafuta leo hayapo mahali, hayapo mbali nao, bali ndani yao. Maongozi ya Mungu ambayo watu wanatafuta leo hayapo mbali nao, bali ndani yao, bali ndani yao. Maongozi ambayo watu wanatafuta leo, basi watu wanatafuta maongozi ya Mungu hayako mbali nao, bali yako ndani yao. Yaani ukichachua hili utaishi poa. Sasa hapa kuna swali, andika hili swali. Je, Roho Mtakatifu anaweza kutoa maongozi bila ya roho ya uzao mpya kupewa ushahidi? Kwanza, je, Roho Mtakatifu anaweza kutoa maongozi bila ya roho ya uzao mpya kupewa ushahidi kwanza? Nafikiri hicho kitu kwenye tumetokea tumesema kwanza roho wa uzao mpya utangulia kukupa ushahidi wa ndani. Maana ushahidi wa ndani unatoka kwenye roho wa uzao mpya. Haleluya. Alafu roho mwenyewe huja kushuhudia katika huo ushahidi. Tuko pamoja? Sasa swali, je, Roho Mtakatifu anaweza kutoa maongozi bila ya roho ya uzao mpya kupewa ushahidi kwanza? Ndio swali. Anaweza akabypass. Anaweza akabypass. Je, inaweza kubypass?